Kumekucha tena jamani, salama.
Samahani kakaangu, nimetokea kukupenda, naomba unioe, usinichukulie kama malaya.
Yaani nikuoe tena?
Ndiyo, samahani, naomba unioe.
Haya ni. Mtu sichanganya, twende kwanza. Twende mbele huko. Tushaanza kuchanganya na ubongo. Umo umo.
Mama yangu, game over.
Nini? Bas. Nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
A few moments later.
God have mercy upon us. Tulia kwanza. Hapa si ndio ulikuwa unatafuta mume? Si ndio hapa? Si unatafuta mwanaume wa kukoa? Tulia. Sasa huu muonekano huu ndio mzuri. Sasa tulieni dakika hiyo moja, majibu yataitika. Salama kwema.
Aujourd'hui aussi, c'est
Ndio. Sio mke wangu. Nenda direct. Sio mke wangu.
Dada nimetokea kuvutiwa naye sana. Yaani nimempenda.
Umempenda eh?
Nahitaji awe mwanamke wangu. Kanyoka sana.
Nyoka mzuri, si ndio? Kumuoa sio kumchezea.
Ah, namuoa.
Unaona mambo hayo? Nilikwambiaje? Haya, unganika na mwenzio huko. Atengenezeni maisha. Wewe naye mtunzi huyo. Sawa, nywele hizo. Miss Jackie mtaa Uhindini, jengo la Mohamed Complex. Floor ya juu kabisa.
Floor ya juu.
Miss Jackie Halisi. Nywele amependeza vizuri ili penzi lenu lidumu. Mtunze vizuri.
Namtunza baba.
Safi kabisa.
Huyu.
Yani Jackie Palesi huyo. Kuna mahusiano sasa na wakati mimi nina mahusiano yangu mimi.
Hello baby. Ndio unatoka. Utafika kama saa ngapi hivi? Saa 10. Si unatokea Iringa? Kwa dogi uhakika. Hello. Ah!
Oho!
Ni aje?
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Ndugu yangu mguu wako.
Huo ni wako.
Ah, ni wangu eh? Una vituko eh.
Huo ni wako.
Sasa bwana, manzi yangu yule nani wa Iringa si unamjua?
Ndio.
Anatia mguu leo jioni.
Naam.
Nikasema lazima niombe geto kwa bwanangu Papilo.
Ndio.
Dakika 5 tu za moto. Chap.
Sasa mwanangu leo haiwezekani.
Haiwezekani. Kivipi?
Geto langu la matengenezo.
Ah.
Nimemwita fundi aje anitengenezee kwa sababu nikiwa ndani mtu akigonga sisikii.
Hata mimi nikigonga hutosikia. Dakika 5 tu.
Hapana, hapana.
Haiwezekani.
Siku nyingine.
Atoa, acha mkono wangu. Toka bwana. Fresh bwana.
Siku nyingine bwana.
Haina noma. Mesha. Mesha. Ah, Mesha ki.
Leo upati geto.
Usiongee kwa sauti sasa. Mesha.
Nishakwambia leo upati kitu hapa.
Nasikia wakuja mnaona nzuri, shida nini? Ah, Mesha ki huyo.
Unaona kosa jela?
Yellow sikosi.
Buku.
Sikosi.
Sasa unashindaje kubeti na Paripesa? Odds kubwa, bonus kubwa mpaka 380,000. Unashindaje kubeti na Paripesa?
Hata utani. 380,000. Unaniambia ile nani yao website yao inaitwaje ile?
Unaingia unaandika paripesa.co.tz.
Paripesa.co.tz.
Na promo code unajaza pale Leonardo.
Leonardo.
Unashindaje sasa kupata hela ndugu yangu?
Ah, nazichukua hizo nazitia kwenye nani? Kwenye nini? Ghetto.
Ghetto.
Weekend hii kuna mechi gani? Yo.
Weekend hii kuna nani? Man U na Arsenal.
Man U na Arsenal. Natia mkeka.
Unatia mkeka, unanunua geto zuri, unapata geto zuri, unanunua na vitu vya ndani.
Paripesa hiyo.
Paripesa hiyo.
Basi naomba niangalie hata geto lako mara ya mwisho.
So mgonjwa huyu, toka hapa.
Ah, Mesha ki.
Hata uniita Abednego upati geto.
Ndio maana Sinza hamna maji. Bilali wewe ndo msaada wangu wa mwisho Bilali.
Shida nini mwanangu?
Manzi yangu anakuja sijui pa kumpeleka, naomba geto lako dakika 5 tu nimemaliza.
Shida ndio hiyo mwanangu. Sema nini cha msingi usafi. Nimetoka kupiga deki sio muda mwanangu.
Na mimi ndo naenda kupiga deki. Oh, siwezi kabisa.
Hamna shida mwanangu.
Dakika 5 tu. Ndio ulikuwa unatoka?
Ulivyokuja?
Toka.
Poa poa.
Haya. Se, ulinimisi eh? Sana. Hatari. Sasa request basi uende kwa shangazi yako Kilungule.
Kilungule ndo wapi Mashaka?
Wewe unacheza na akili yangu wewe. Wewe unadhani haya yote yanayotokea mimi siyachoki? Leo unanipeleka kwenye geto rafiki yako huyu, kesho kutwa kwenye geto rafiki yako huyu, siku nyingine kwenye geto. Leo tena tumekuja tena kwenye geto rafiki yako. Nasemaje Mashaka, humu ndani sitoki mpaka nitoke na wewe.
Uende wapi sasa na mimi?
Naenda kwako, kwako unapoishi wewe.
Mpenzi, nimeshakwambia kwangu utaenda muda ukifika muda sahihi.
Haya maneno nishazoea. Tokea geto la kwanza mpaka geto la leo nimeshazoea. Waona kaza pa kusifia tu masikioni mwangu, wala sijawahi kupaona. Pana fensi papo katikati ya mji, ulipi bili ya umeme wala ya maji.
Ndio. Ndio. Sijawahi.
Inaonekana hiyo sehemu ya kishio, ndio maana unataka kunipeleka na unapeleka wanawake wengine.
Kwa hiyo unataka upaone kwangu?
Nasemaje Mashaka, mguu kwa mguu mimi na wewe tunaondoka.
Upo serious unataka uende kwangu?
Ndio.
Haya.
Naingia sasa hivi. Ndio naingia. All eyes on me.
كونيا برونو، كونيا برونو، كونيا برونو، لوكشو، كونيا، انطلاقة من ماين.
Wewe.
Ah, hujalala tu.
Na aje sehemu kama hii? Hapa ni wapi hapa?
Hapa sikio mboi kwangu.
Sasa katikati ya mji wewe.
Ubungo matai katikati ya mji. Fence kushoto kulia kama gwaride. Maji chuo cha maji, umeme TANESCO ile pale, shida iko wapi? Ulisema una muda gani?
Mwezi.
Mwezi ule pale na Ramadhani inakaribia. Kazi kwako.
Sasa bora nirudi kwetu Makete tu.
Unataka kurudi Makete? Nenda ukacheze draft huko.
Yaani licha ya kusifiwa kwamba nina viuno vya Kimakonde, yaani wameshindwa kunichiti na watu wote, wanakuja kunichiti mimi na bodaboda. I can't. Tania!
Yes, honey.
Njoo Tanie. Come. Kwa hiyo umeshindwa kunichiti na watu wote, unakuja unanichiti na bodaboda. Kuna siri mnafichiana na wewe na yule Hamisi bodaboda. Sasa leo nataka nikijue kizabizabina. Wewe na Hamisi mna issue gani ambayo inaendelea kati yenu?
Mama we.
Sasa nisikilize nikwambie mwanaume. Mimi naweza nikakuchiti na watu wote hapa duniani, lakini sio bodaboda.
Sasa hilo neno ndo litajulikana hapa. Mimi namuita yule dogo. Haiwezekani ukaniambia mimi sijui kiuno cha Kimakonde nafanya vizuri alafu mwisho wa siku. Halo.
Pigie.
Mdogo wangu nimeleta kisinia, naomba uje ule.
Okay.
Hamna siemi kwamba labda nitakupiga violent. Sawa. Sasa tunajishaua, ngoja uone. Mdogo wangu Hamisi, yaani katika mabodaboda nilikuwa na wakubali hapa Kinyerezi, mmoja wapo ni wewe. Leo hii nakuaminisha kwa mke wangu unampeleka safari zake. Kumbe mwanangu unamchukua mke wangu unawapeleka kwa mwanaume mwingine. Sasa sikia, nimekuita kwa jambo moja tu, uniambie mke wangu ulikuwa unampelekaga wapi, bila hivyo umsosi ugusi.
Mama! Brother, na njaa na hiki kisinia na kihitaji. Mimi mwanamke wako nilikuwa nampeleka sehemu sefu, sijai kumpeleka kwa mwanaume mwingine zaidi yako kwa wewe.
Una uhakika na unachokinena?
Punde si punde ikatokea kutokea.
Ndiyo, na uhakika.
Hamisi, ukithubutu kumwambia mume wangu ukweli, tutagombana na kisha kula uli. Na nadhani unajua sifa ya bodaboda ni kutunza siri ya abiria wake.
Siwezi kumwambia ukweli kwa sababu chakula na kihitaji.
Kumbe mwanangu nyinyi mnajadiliana kabisa, kumbe kuna sehemu mnapelekana ukweli. Lakini punde si punde. Unajua viki vinavyozunguka mduara mwanangu, nakaa kizunguzungu hivi.
Ah, sio poa. Kwa shule tu jamani.
Au bebe wewe ni kizunguzungu?
Tule tule tu baby.
Sema tungekula tu kwanza. Hapa sija kujifaa Hamisi. Sijui najifanya na hisia wakati mbona mimi mwenyewe na chito umenipeleka mangapi gesi hapa Kinondoni hapa.
Kibao tuleni bwana.
Look at my face.